Ulivunjikia hapa na nikawekewa chuma. Sasa sitaweza kuendesha tena pikipiki tena.
Tarehe 15 mwezi wa 5 itasalia kwenye kumbukumbu ya maisha Kennedy Kwoba mwenye umri wa miaka 25. Ni siku ambapo maisha yake yalibadilika kighafla.
Kuna gari ilikuwa ina overtake. Sasa katika hiyo harakati akanichapa na mkono wangu na akanigonga, nikaanguka chini, mguu wangu ukavunjika. Sasa nimewekewa chuma.
Jambo hili limemsababisha kushindwa kutimiza majukumu yake kwa familia yake.
Naendelea kuumia. Ona wakati ule nilikuwa napata 1,000 kwa siku, na maisha ya sasa hivi venye iko, hakika niko naumia na familia yangu.
Masaibu ya Kwoba ni mfano tu wa yanayowafika wengi wanaotumia bodaboda kwa usafiri, wawe waendeshaji au abiria. Hospitali hii iliyo katikati mwa mji wa Bungoma ikipokea majeruhi wengi wanaohitaji matibabu ya dharura.
Kichwa tu ilitoboka tu na kwa kifua.
Tunapata zaidi ya wagonjwa 1500 kutokana na ajali hasa za pikipiki.
Hospitali ya kaunti ya Webuye ikikabiliwa na mzigo zaidi wa kuwatibu wenye majeraha mabaya zaidi. Majeraha ya miguu, mikono na sehemu zingine yakiwa mengi. Hospitali hii imezidiwa na idadi ya majeruhi na haina hata vifaa vya matibabu vya kutosha.
Na leverage hii kitu ambacho inafanya tunaweka weights. In ideal situation tuna weights yenye hata wewe unatakana usome uone ni 5 kilos. Lakini kwa sababu hatuna hiyo, tunachukua hii mawe tunaipima iwe 5 kilos. Sasa inafungwa ili ifurute hii mguu chini, na pande hiyo mwili yake iko na weight pia inafuruta mwili, inafuruta ikipeleka pande hiyo, so that mifupa sasa isilaliane namna hii, inafurutwa ili iangaliane namna hii ndio iwezeshe kupona.
Huu ni mzigo kwa hospitali lakini pia kwa familia za majeruhi.
Katika hii ward niko tu na mgonjwa na muuguzi mmoja mwenye anafanya mchana, muuguzi mwingine ako usiku. So the only dependable nurse that I have qualified may be only one.
Baadhi ya majeraha yakibadili maisha ya waathiriwa.
Sasa niko na familia lakini huwa si familia yenye haijiwezi. Sasa mimi mwenyewe ni mkulima tu, mzee naye amegonjeka. Sasa mimi ndio baba ndio mama. Vile niko hapa kimeumana.
There is no happiness in the family. Watoto wako peke yao huko nyumbani na wazazi wako hapa.
Lakini nini kinachosababisha ongezeko la ajali za bodaboda?
Wengi watilii manane sheria ya barabara.
Kwa kiasi kikubwa biashara ya bodaboda imechangia kuimarisha uchumi katika maeneo mengi hapa nchini, lakini bila suluhisho la ajali, biashara hii inatishia kulemaza uchumi kwa mpigo huo huo. Nasteha Mohammed, Citizen TV, kaunti ya Bungoma.